Karibu tena mtazamaji, popote pale ulipo, na kukaribisha tena katika kipindi kingine. La leo tunaenda kuzungumzia kuhusiana na teknolojia. Nikufahamishe tu mtazamaji wangu popote pale ulipo, Fahamu Zaidi Online, kila siku ya Jumanne tutakuwa na kipindi kimoja ambacho kitakuwa kinakuja kukuletea habari za teknolojia, updates zote za vifaa vya kiteknolojia ambavyo vinatumika sana katika teknolojia. Ni masuala mazima ya teknolojia. Kila Jumanne utakuwa unapata video moja ambayo inakuja kukuelekeza au kukufahamisha kitu ambacho ni cha teknolojia kilichotengenezwa au kilicho katika trending, kilichokuwa maarufu kwa wakati huu wa mwezi huo ambao unakuwa ni husika katika mwaka huu 2022. Tutaendelea hivyo hivyo. Pia nipende kutangaza kwamba kwa wale ambao watakuwa na comment sana, tumeanzisha utaratibu kwamba tutakuwa tunagawa vocha kwa wale ambao wanakuwa na comment sana kuanzia vipindi vyetu, kuanzia video hii ambayo umesikia na kuendelea. Kwa hiyo unapokuwa ukitazama video ni vizuri ukaandika comment yako pale chini, maana chochote unachofikiria katika video, ushauri au ka comment kuhusiana na kitu kifaa ambacho tumekifanyia kazi au kitu kingine chochote, hapo inakuwa ni vizuri sana, kwa sababu tunataka tutambue mchango wako wewe kuwepo pamoja na sisi. Je, unakuwa na maswali ya kiasi gani ambayo unahitaji kuweza kujibiwa? Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa kutumia njia ya comment, ambayo utakuwa na comment na hizo vocha tutakuwa tunazigawa. Siku ya Ijumaa tutakuwa tunawasoma wale walio comment na kuchagua ambao watakuwa wameshinda, watu watano. Alafu Jumamosi na Jumapili basi tutakuwa tunaomba ule utaratibu wa kutuma. Kwa siku ya Jumapili utakuwa ni siku yako kupokea vocha yako, ni simu yako. Kwa hiyo unakuwa unachukua vocha yako siku ya Jumapili, lakini Ijumaa ni siku ya kuwasoma washindi. Kwa hiyo kuanzia Ijumaa, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunaangalia wanaokuwa wamecomment sana kuzidi wenzao. Kwa hiyo wewe ukiangalia video hii tafadhali comment, andika like, alafu share kwenye magrupu. Hapo utakuwa unajiongezea nafasi kubwa sana ya kuweza kupata uwezo wa kushinda vocha. Na vocha hizi zinategemeana kwa jinsi ambavyo utakuwa umecomment, tutakuweka kiwango ambacho kitakuwa kinakuwepo, kwamba kwa siku ukicomment unapata, yani kwa idadi ya video ambazo umeangalia na kucomment, tunakupigia hesabu pale kwamba tunajua unatakiwa upate vocha kiasi gani. Kwa hiyo ni swala ambalo litakuwa linaendelea, ni endelevu ili kukuza kipindi chetu, kukuza channel yetu ya Fahamu Zaidi Online. Kwa hiyo lazima tuwe active. Kwa tunahitaji watu active ambao watafanya kazi pamoja na mimi hapa Ezra. Nikukaribishe sana sasa na tuweze kuanza na leo. Kama unavyoona kipindi cha leo tunataka tutazame simu katika teknolojia. Kama unajua teknolojia inakuwa, basi lazima tu tunaangalia pia na uendelevu wake wa teknolojia. Leo tunatazama simu ambayo inaitwa Motorola Razr. Motorola Razr, simu ambayo imetoka mwaka 2022. Bana, simu hii kama unavyoiona kwenye video hapo, inaweza ikakusurprise sana. Ni simu ambayo inakuwa ina muonekano mzuri sana, mzuri. Umeona kiasi kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuchambue kuhusiana na vitu ambavyo vinahusiana na simu hii, tukianza moja kwa moja na bei ambayo inauzwa, tukiangalia uwezo wake wa network, tukiangalia tarehe ya uzinduzi wake, tukiangalia ubora wa simu jinsi ulivyo, yani muundo wa simu ukoje, tukiangalia display yake, yani muonekano wa kioo chake jinsi ya kukitumia ikoje, tutaangalia kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa platform, yani muundo sasa ukoje, tutaangalia memory ambazo ziko kwenye hiyo simu ikoje, tutaangalia ubora wa kamera, tutaangalia uwezo wa sauti, tutaangalia kuhusiana na uwezo wa mambo ya ki GPS, inanasa GPS kwa kiasi gani, kwamba ni simu ambayo ukipoteza kuipata itakuwa ngumu au rahisi. Tutafahamu kuhusiana na mambo ya ubora uliokuja wa hii simu ni nini. Tutaangalia uwezo wa betri na pia tutaangalia uwezo wa muonekano wa simu ikoje, na matumizi kama hayo. Kwa hiyo ungana pamoja na mimi, naitwa Ezra Robert katika kipindi chetu cha Fahamu Teknolojia, na sasa tunataka tufahamu kuhusiana na simu hii. Kama ndo mara ya kwanza unakuwa unajiunga pamoja na sisi, tafadhali naomba bonyeza subscribe na neno mekundu kwenye channel yetu. Hapo utakuwa umejiunga pamoja na sisi na ile alama ya kengele usiache. Alafu kumbuka kushare katika magrupu ulionayo ya social medias zote, magrupu ya WhatsApp ambayo tunayo, share link. Unapoangalia video hii kuna sehemu ile mshale umeandika share, bonyeza pale, una share kwa rafiki yako, magrupu ulionayo na wafahamu. Tunahitaji tuweze kutoa elimu hii, maana hapa tunaelimika, tunafahamu na pia tunaweza kugundua vitu vingi na tuna share idea mbalimbali, maana mimi pia napokea comment yoyote ile. Kwa hiyo unayefahamu kitu fulani, basi una uwezo wa kushare pamoja na mimi pia, nikawa ni vizuri sana tunafahamishana. Tuanze kipindi chetu kwa pamoja, na ikiwa sasa leo tunaenda kutazama simu ambayo inaitwa Motorola Razr. Mtazamaji, ukisikia simu inaitwa Motorola Razr, Motorola ni simu ambayo imetoka katika kampuni ya Motorola waliotengeneza simu hii, na hii simu kwa bei ya Kitanzania ni pesa za Kitanzania ambazo unaweza kwenda dukani ukatoa ukachukua simu hii, ni pesa ambazo ni taslim, tunaita 2,107,200, ambayo hii pesa ni sawasawa na pesa za kigeni. Tukizungumzia pesa za euro ni sawasawa na euro 860, ambayo ukichange sasa kwa pesa za Kitanzania unapata idadi ya 2,107,200. Hii simu bana, tuangalie sasa kuhusiana na Motorola Razr, jinsi simu ilivyo, specification tunaita kwa kitaalamu. Tuangalie je, ikoje sasa kwenye upande wa network. Simu hii bana, teknolojia yake ya network imekuwa ni simu ambazo zimetolewa Razr ambazo ziko vizuri. Mimi leo nitabezi sana na 5G, lakini zina uwezo wa 3G, zinatumia CDMA, yani maana yake internet ya wastani wa H+, inatumia HSPA, inatumia EVDO, inatumia LTE ambayo ni 4G, alafu inatumia 5G. Kwa leo nitabase na simu ambayo ni 5G ambayo imetoka latest kabisa kama unavyoiona. Simu hii bana iliweza kutangazwa kwamba ilikuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 8 2022, jana tu mwezi huu ambao tunamalizia, lakini ilikuja kutolewa rasmi na kupelekwa madukani ilikuwa ni siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 8 ambayo ilikuwa ni mwaka 2022. Simu hii ndio iliingizwa madukani na kuanza kuuzwa rasmi. Tukiangalia dimension ya simu hii, muundo wa simu sasa tunaita body, ile simu jinsi ilivyo. Dimension yake inatumia 167 urefu ikiwa na upana wa 79.8 milimita, alafu hiyo ni urefu, alafu ikiwa na ujazo milimita za ujazo, ikiwa milimita za ujazo ni 3.14, alafu ikiwa imechukua kipenyo cha 0.30. Uzito wake ina gramu 200. Ina gramu 200 uzito wake. Alafu kwenye muundo sasa, kwenye muundo wa kutengenezwa ina gamba gumu ambalo ni folded, ikiwa na kioo cha gorilla ambacho ni cha rangi nyeusi. Kioo chake cha juu kile ni cheusi, ni aina ya gorilla, kioo ambacho ni kigumu sana. Simu hiyo ukidondosha basi haiwezi kuharibika kwa haraka. Alafu simu hii pia inatumia line simu moja, inatumia line moja tu. Alafu pia ina sehemu ya kuzuia maji, yani ina water repellent coating, yani ina cover ambayo haiwezi kuingia maji. Tuangalie katika muundo wake wa ku display. Type yake inatumia foldable ambayo ni POLED 1B color. Ina rangi ambayo ni nzuri ya kuvutia, yani kioo ambacho ukikiangalia wakati uko kwenye jua basi rangi yake ile inakusaidia hata mwanga wa jua au sehemu yenye mwanga ukawa na uwezo wa kuona kitu ambacho unakifanya kwenye simu. Simu hii inatumia HDR 10 plus, yani HDR 10 na kuendelea, ina megahertz 144. Size yake ina inchi 6.7, alafu ikiwa ina screen to body ratio, yani screen yake kuelekea katika mwili ina sentimita za eneo 108.4 sentimita za eneo ambayo ni sawa na inchi 6.7. Resolution, hichi kioo cha hii simu kama unavyoiona ni simu ambayo ina play resolution ya pixel ambayo tunaita 1080 kwa 2400. Kwa hiyo ni simu ambayo kidogo ina urefu kwa kwenda juu, alafu kioo chake ni kipana. Muundo wa simu ambayo unaweza ukaiangalia kwa wale watumiaji wa simu za Infinix, Hot i10 zinaonekana. Hot i10 zile zinakuwa zina muundo huo, urefu wa kioo pamoja na upana wake. Kwa hiyo platform hii simu bana inatumia OS ya Android 12 ambayo tunaiita MIUI 4.0. Hii ni latest kabisa, ni OS ambayo ni mpya kabisa. Alafu cheapest, yani muundo wa simu ya ndani ile ambayo inakusaidia kuweza kufanya mawasiliano Inatumia SM 8475 latest kabisa iliyotoka. Alafu ina Snapdragon ni 8.1 plus, inatumia Gen 1.nm. CPU inatumia octa core ambayo ina speed, ni simu ambayo haitastaki hata mara moja, ambayo ni 1 times 3.19, yani 1 mara 3.19 gigahertz. Alafu inatumia Cortex ambazo zinatumika ni A710. Alafu GPU inatumia Adreno ambayo ni sawasawa na 730. Huu ni uwezo wa ndani ya simu, yani mambo ya processor yake ambayo tunaita chipset, Android version yake ambayo tumeona ni MIUI 4.0 latest ambayo zimeweza kutoka. Memory. Hii simu bana haina sehemu ya kuweka memory card. So simu ya kuweka memory card ya nje, yani external memory card haipo, huwezi kuweka. Kwa hiyo inatumia internal memory card. 5G yetu ina uwezo wa GB storage, yani internal storage ni 512 akiwa imeunganishwa sawa sawa na RAM GB 12. Yani ni kubwa kubwa, 512 internal storage. Alafu ile sehemu yani storage ambayo unaweza kuweka picha, video, nini na nini ni 512. Alafu pia ina RAM ya kuifanya sasa ili simu yako iweze kwenda kasi ni GB 12 za RAM. Hii simu pia ina matoleo kama nilivyokuambia, ina toleo la kawaida ambalo lile tunaita 4G, alafu hii ninayozungumza leo ni 5G, alafu na ile toleo la nyuma tena ambalo toleo la nyuma lenyewe lina RAM GB 8 ikiwa ina internal storage 128 GB, alafu hii toleo ya 4G ina GB 256, alafu ikiwa na RAM 4 GB. Lakini hii ni kubwa, hii ina RAM GB 12, alafu ina internal storage ambayo ni 512. Tuangalie kamera zake sasa. Kamera ya mbele kabisa hii ikiwa inapiga tunaita pixel, inatumia pixel 13 kwenye kamera ya mbele, alafu ya nyuma ikiwa inatumia megapixel 50. Kwa hiyo umeona mbele inatumia megapixel 13, lakini kwa nyuma inatumia megapixel 50. Ina mwanga, ina kamera na sehemu ya mwanga ambayo inaitwa red flash, ambayo hii ni auto panorama ambayo inatoa HDR, yani picha yenye quality ya HD. Kwa hiyo unavyokuwa umecapture picha au umepiga picha, basi ule mwanga ukiweka flashlight ni mwanga unaofanya picha yako ikatoka ikiwa high definition reverse, yani picha inayong'aa sana. Alafu kwenye kurekodi video zake kutumia hizo kamera, una uwezo wa kurekodi video yenye 4K ambayo itakuwa ina kuna kitu kinaitwa Fahrenheit pixels zikiwa ni 30. Kwa hiyo inatoa picha ambayo ni 4K ya video ambayo inakuwa na resolution ya 4K ambayo chini yake inakuja kushuka hadi 1080 ubora wa picha pixels. Kwa hiyo inatoa picha ambayo ni kali na ni nzuri zaidi. Nadhani hawa sasa kwenye simu watakuwa tayari wamewafikia kampuni ya iPhone. Tukitoka hapo tunakuja kuangalia kwenye mambo ya selfie camera, yani sasa selfie ile kamera ya mbele tuichambue. Inatumia megapixel 32, alafu ina auto, ina taa ya mbele ambayo ya kupiga picha HDR pia, alafu inatoa video 1080 pixel. Kwa hiyo ya nyuma imeongezeka yenyewe na 4K, lakini hii ya mbele ni sawa na ya nyuma pia, unaweza ukaibalance ikapungua hadi kwenye 1080 pixels. Kwenye speaker, kwenye mambo ya sauti, simu hii bana ina loud speaker ikiwa inatumia speaker zake za stereo speakers, speaker ambazo zinasikika zikiwa zimebalance sauti kabisa. Sauti ya mchujo utaisikia na sauti ambayo ni kawaida yenye bezi utaisikia. Kwa hiyo vikichanganyika unapata sauti ambayo tunaita stereo speakers, ambayo ikiwa ina milimita 35 jack ambazo zinakuwa zina uwezo wa kufanya ukasikia sauti nzuri sana. Tukija kwenye COMMS, hapa tunakuja kuzungumzia vitu kama viunganishi vile vya kutoka kwenye simu nyingine kama Bluetooth inatumia WLAN ambayo ni kama Wi-Fi inayo, tena Wi-Fi yenye speed kabisa ni 802.11 ABG. Inakuwa ina uwezo wa kunasa mita 100 kwa nguvu, inategemeana na jinsi ambavyo router inayotumika au kifaa kinachokushare wewe hotspot kinakuwa kina nguvu kiasi gani. Kwa hiyo hii ina uwezo wa kuchukua mara mbili ya hicho kiasi. Bluetooth inakuwa inayo. Alafu GPS ina GPS ambayo imeupgradiwa, yani GPS ambayo ni kubwa yenye uwezo wa kunasa satellite kama ya AGPS up to 3 band ambayo tunaita GLONASS ya kwanza ambayo ina BDS ya tatu na inatumia Galileo ambayo ina QZSS2. Haya, kwenye mambo ya NFS, yes, radio haina FM radio hii simu. Hii simu haina FM radio kabisa. Kwa zile ambao tunapenda kusikiliza simu radio kwenye simu zetu, basi kwenye Motorola Razr haitakuwepo. USB inatumia USB ya Type C ambayo itakuwa ni USB ambayo inatumika wakati wa kuchaji simu hii. Sensor hii inatumia fingerprint ambayo itakuwa ina play katika ni juu ya kioo, unagusa kwenye kioo chako wa upande wa chini. Alafu pia betri yake inatumia lithium pro ambayo ni 3500 ohms ampere per hour, betri ambazo zinakuwa zina ubora zaidi. Alafu ikiwa inatumia charging, charging yake ni fast charge. Charge ambayo unapewa ni fast charge, unavyoiona hapo ni charge ambayo ina charge kwa watts 33. Kwa hiyo ni simu ambayo ina uwezo wa kujaa kwa dakika 15 tu. Rangi yake, kuna rangi nyingi sana, lakini yenye 5G imetoka na rangi ya nyeusi, yani black, alafu ikiwa ina muonekano mzuri, ikiwa na lebo ambayo imeandikwa Razr. Simu hii ina uwezo wa kukunjuka, una uwezo wa kuikunja ikajikunja ikawa kadogo nusu yake yani, na pia una uwezo wa kuinyoosha ikawa imenyoka, lakini matumizi yake lazima uinyooshe, inakuwa nzima kama smartphone katika kurekodi picha, kutumia kama kamera, kufanya vitu vingine vyote, kumpigia mtu, lazima unyoshe simu. Lakini kwenye masuala ya labda huna matumizi nayo, simu zingine unakuta unaiweka inadondoka, inapasuka, lakini Razr Motorola hii una uwezo wa kuikunja na ikawa ndogo ya nusu yake ya jinsi simu ilivyo. Simu hizi zimeshatumika sana Afrika, South Africa wamezitumia sana, Nigeria wanazo, na simu hizi Afrika zimetambaa hadi Kenya kuna simu watu wanazo, Dar es Salaam Tanzania wanatumia, Uganda ipo, Rwanda kuna simu zimeshaingia pia. Yani East Africa simu hizi zimeshafika kwenye nchi zote. Kwa hiyo kama unahitaji kujua simu hii, basi share na mtu, mwambie simu ikoje, basi atasikiza maelezo haya na ataelewa simu hii iko vipi na ina ubora gani. Kiukweli simu ni bora na ni nzuri kwa matumizi ya simu janja za smartphone. Ukitaka simu ya ukweli na una uwezo wa kuafford au kununua simu ya 2,107,200, basi utakuwa na uwezo wa kuimiliki simu hii ya Motorola Razr. Lakini pia kama utakuwa una uwezo wa pesa za kigeni, basi utatumia euro 860 unakuwa unamiliki simu hii hapa. Nikuage kwa sasa, tukutane katika kipindi kinachokuwa kinafuata. Ni mimi wako mtayarishaji wa kipindi hiki naitwa Ezra Robert. Tukutane tena Jumanne katika kipindi kingine cha teknolojia. Hapo utakuja kufahamu vitu vingi ambavyo vinahusiana na teknolojia. Nikukumbushe tu subscribe kama bado, na kama bado hujajiunga pamoja na sisi, basi hakikisha una subscribe. Na ili tuweze kuweka kwenye mpango mzuri, kama nilivyoeleza, comment ni muhimu, share ili uongeze nafasi ya kushinda vocha siku ya Ijumaa tukija kutangaza washindi, basi uwe ni miongoni mwa washindi wetu ambao wanafanya vizuri. Nimkumbuke naitwa Odhia ambaye yupo, yeye yupo pamoja na sisi kila video yetu huwa anapenda kucomment. Nadhani bwana Odhia utakuwa kwanza kupokea zawadi hizi za vocha kutoka Fahamu Zaidi Online. Nikukaribishe tena kwa wakati mwingine tukutane. Nikuage kwa sasa. Bye bye.